Haleluya. Ni vyema basi usimame kwa miguu yako ili tumwadhimishe Mungu tukiwa na furaha kabisa. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Mgeukie, mshike mkono, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele ya ajabu. Ya. Nina furaha sana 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 leo. Sija kuruhusu ukae. Ninapenda usimame kwanza. Napenda niongee na mtu mmoja akiwa amesimama ili anifahamu sawa sawa. Unajua siye shetani alitutumikisha kwa viwango vingine, tunaelewa maana ya kusimama na kukaa. Ukiambiwa simama, hata kama kuna vifungo fulani ambavyo vilikuwa bado vimekushikilia, lakini kwa kuwa unakuwa umetii na kusikiliza, kuna hatua moja inaanzishwa hapo. Kwa unaposikia simama, kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya. Haleluya. Basi unaweza ukakaa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu akubariki sana. Mungu amenituma Arusha, na Arusha kuna mambo makubwa ambayo Mungu anakwenda kufanya. Sema fagio la Bwana. Fagio la Bwana. Mungu alinipa ujumbe huo. Watu wengi wamekuwa na majina mengi sana, lakini Bwana akasema lazima nikutumie kufagia matatizo na shida za watu, kwa sababu nilikokutoa mpendwa, nilikotoka ni mbali mno. Ni neema ya Bwana kuniona hapa nimesimama. Nimekuwa nikija Arusha kwa namna nyingine kabisa, labda kwenye matukio ya ujambazi niliyokuwa nakuja kufanya. Wiki hii ni wiki ya tofauti. Utakwenda kuyafahamu mambo makubwa magumu ambayo Bwana amenitendea katika maisha yangu. Lakini na wewe pia huwezi ukasikiliza mambo makubwa magumu ambayo Bwana alinitendea alafu ukabaki kuwa hivyo ulivyo. Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu ana makusudi na familia yako. Mungu ana makusudi na kila ambacho kimekuwa ni mzigo kwako. Lakini Bwana yuko mahali hapa ili akuhudumie. Bwana amekuleta hapa ili uweze kupokea kile ambacho unastahili kupokea. Kwa majina yangu ninaitwa Mussa Chessa, natokea mkoani Kigoma. Wewe ambaye kama pastor alivyosema umekuwa ukifuatilia labda shuhuda zangu, mahubiri yangu kwenye vyombo mbalimbali vya habari, itakuwa sio ngeni sana kwako. Lakini wengine wamekuwa wanaangalia kupitia simu zao. Ukiandika tu Mussa Chessa utakuwa unajua vitu gani ambavyo Mungu amenifanyia. Lakini kuna watu wamekuwa wakifuatilia TV mbalimbali za hapa Tanzania, ikiwemo ile Upendo TV. Nimekuwepo pale kwenye kipindi kile cha kuelekea Yeriko. Nimekuwepo pale zaidi ya mwezi mzima tukiendelea kumwaibisha shetani na kukuza ukuu wa Bwana. Lakini leo Mungu ameniita hapa Arusha kwa makusudi makubwa ya kuzungumza na wewe. Ameniita Arusha kwa makusudi makubwa ya kuzivunja na kuziharibu kazi zote za shetani. Sijui shetani amekutesa kwa namna gani. Ina uwezekano umehangaika vya kutosha. Umeenda huko, umeenda kule. Umejaribu namna yoyote ile ili kujinasua na taabu ulionayo. Lakini Bwana aliachilia tu ukae katika hali ulionayo, ili siku moja Mungu atengeneze njia, ili siku moja Mungu afungue mlango uweze kutoka. Kuna watu umekaa kwenye mateso kwa muda mrefu, imefikia hatua unataka kukata tamaa. Sikiliza, Mungu anapoachia kitu kitokee, lazima atengeneze mlango wa kutokea. Hawezi kukuacha kuwa hivyo ulivyo halafu akakuachia tu hivyo hivyo. Hapana, yeye Mungu anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka. Sijui umesumbuka namna gani, wenye kulemewa na mizigo, sijui umelemewa na mzigo gani, wenye kupata taabu. Lakini hajaishia tu njoni. Makusudi ya kukuita ni ili ya kupumzishe. Sijui naongea na mtu anayenielewa. Bwana aliponiita alinitua mizigo.
Akanipumzisha. Haikujalisha nimekosea mara ngapi, nimemrudisha msalabani mara ngapi, nimemtonesha kwenye makovu yake mara ngapi, lakini ni uharibifu gani ambao Musa sikuufanya? Nimefanya mambo makubwa. Ukiniuliza nimeua watu wangapi, siwezi kukupa majibu. Wakati nimetafuta kibali kile cha kuanza kufanya mambo ya hatari. Sikiliza, shetani anawapa watu hasara sana. Kama umekuwa ukifuatilia, shetani amenipa hasara sana. Familia yangu utakwenda kujua huko mbele. Masharti niliyopewa ili niweze kukamilika kwenye sekta niliyokuwa nayo ilikuwa ni kuihusisha damu yangu. Nikaambiwa nitoe mtoto wangu wa kwanza, nikajua damu ni damu tu, nikatoa mtoto wa pili. Shetani hakunionea huruma ati kwa sababu ni damu yangu. Moja kwa moja nilikuwa nimepata hasara. Nikapata hasara ya mtoto wangu. Wiki hii ni wiki ya kuyajua mengi sana. Najaribu kukuita karibu ili ujue unaongea na mtu wa namna gani. Najaribu kukuita na wewe ili ujue kwamba Mungu ana makusudi na wewe kwa namna gani. Mungu alivyoniokoa, aliniokoa sio tu nikae, aliniokoa. Mimi sikuhubiriwa kama hivi unavyohubiriwa. Mimi nimeambiwa acha yote. Na nikafahamu hii, unajua tumekuwepo kwenye uchawi kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikafikiria pia na hizi sauti ninazosikiliza ni wachawi wananijaribu. Nikapeleka sauti. Sikujua kama ni sauti ya Bwana inayoniambia na kunikataza yale yote. Nikaipeleka kwenye vijiwe vyetu, vilinge vyetu, kushughulikia ile sauti. Hatukujua tunayemshughulikia ndio alitupatia hizi sauti tunazozizungumzia. Tumecheza nayo kwa muda wa wiki nzima. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu yeye aliamua. Yeye akisema ndio, hakuna mtu yeyote wa kupinga. Jeshi la polisi Tanzania hii lilinitafuta sana sana sana. Naposema jeshi la polisi naihusisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna ilivyoweza, kwa zawadi nilitangazwa kwenye sehemu nyingi sana za vyombo vya habari. Niweze kukamatwa nikiwa nimekufa au ni mzima, na yeyote atakayefanikisha zoezi hilo basi donge nono litatolewa juu yake. Lakini kutokana na ile nguvu niliyokuwa nayo, shetani unajua naye ana nguvu. Tuko hapa sio kwa kuutangaza ukuu wa shetani, lakini tunautangaza ukuu wa Mungu, jinsi ambavyo unaweza kuvunja huo ukuu wa shetani. Ndio makusudi ya Bwana kutuleta hapa na kutuokoa. Sijui kama unanielewa. Mtu mmoja anasema amina yenye nguvu. Amen. Hauko tu kwa ajili ya kusikiliza, hauko tu naingia kanisani ili mradi uingie kanisani. Na nilikuwa naongea na mchungaji jana, akasema huu moto ndio umewaka. Huu moto ndio umewaka. Ninazunguka, ninaenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kutangaza huyu Bwana alioniokoa. Ninaenda mikoa mbalimbali kwa ajili ya kutangaza huyu Bwana alioniokoa. Lakini nilisema ikiwa nilikuwa naenda Nigeria, naenda Sudani kwa matukio ya uhalifu, lakini kwa nini Mungu alioniokoa asinipeleke huko na huko kwa ajili ya kutangaza ukuu wa Bwana? Sikiliza, niko hapa Arusha kwa makusudi maalum. Sijui kama unanielewa. Niko naongea na wewe kwa makusudi maalum. Mungu hajaniita hapa kwa bahati mbaya. Wewe ulioingia hapa, Mungu ana makusudi na maisha yako. Hebu piga kifua chako, sema Mungu, kutana na makusudi yangu, na ukutane na haja zangu, na ukutane na haja zangu. Sikiliza, kuna haja za moyo wako unahitaji Mungu akufanyie. Mchungaji haelewi wala mtumishi yoyote hawezi kuelewa, lakini wewe unajua nini unataka Mungu akufanyie. Na leo hii Mungu anatimiza haja za moyo wako. Leo Mungu anafanya kitu katika maisha yako. Sikiliza, natamani kuendelea kusema mambo, lakini naomba niseme leo tunasalimiana, si ndio? Tunapeana, tunaandaliana. Wiki hii ni wiki ya tofauti mpendwa. Wiki hii ni wiki ya tofauti. Alika kila ndugu yako, kila rafiki yako, walete wenye shida, wenye taabu, wenye matatizo mbalimbali. Yeye Bwana amekwisha fika hapa Arusha na kuhudumia. Yeye Bwana yuko kwa ajili ya kuyagusa maisha yako. Yeye Bwana aliyekufa pale msalabani alikufa kwa Ajili ya udhaifu wako, alikufa kwa ajili ya taabu yako, alikufa na kusulubiwa kwa ajili ya magonjwa ulionayo. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, hautobaki hivyo ulivyo. Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu ana makusudi na taabu yako. Hauko kama vile ulivyokuwa, na ulivyoingia sivyo utakavyotoka. Mungu ana makusudi na maisha yako. Simama kwa miguu yako na ushike kifua chako, halafu ufungue macho yako ya rohoni. Usisikilize mawazo uliyokuwa nayo nyumbani. Ni wakati wa Bwana sasa kuanza kushughulika na wewe. Ni wakati wa kuachia Roho Mtakatifu kabla hata hatujaendelea, ili Roho Mtakatifu aanze kushughulika na moyo wako, ili Roho Mtakatifu aanze kugusa pale ulipojeruhiwa, pale ulipoumizwa. Roho Mtakatifu akaanze kupaganga. Haleluya. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako kabisa. Halafu uanze kuzungumza na Bwana. Zungumza na moyo wako. Anza kuongea na macho rohoni ya kwamba Mungu, niko mahali hapa, nahitaji sasa unihudumie. Nasahau yote yaliyopita, sasa niko mbele zako. Ukaseme na moyo wangu, ukaseme na haja zangu. Wewe Mungu, unajua nilivyoteseka, unajua shetani alivyoniumiza, lakini Bwana, tazama, umesema ya kale yote yamepita, na hata dhambi zangu zitapokuwa nyekundu kama damu, wewe Bwana utazisafisha na zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana, kutana nami. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anaanza kuzungumza na wewe, anaanza kuzungumza na wewe. Tulia tu, sema na macho ya rohoni. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega. Karibu sasa, karibu kutane na haja za moyo wa watu wako. Sema na mama yule, sema na baba yule, kutana na baba yule, mama yule, mtoto yule, kamilisha haja za moyo wake katika jina la Yesu. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu zikakutana nao kwa jina la Yesu Kristo. Endelea pale, atabaki analaumiwa baba, kwa nini hatupati mtoto? Kumbe tayari yale mambo tumeshamaliza kuyafanya. Utayafahamu mengi mpendwa. Nilipewa kwenye kitengo cha kuwafanya watu kupooza. Yaani mtu unaweza kuamua apooze upande huu au apooze mkono mmoja au mguu mmoja, ni kutokana na jinsi uhitaji wa yule mtu ameleta ile shida, anataka afanyiwe nini. Ni maisha niliyokuwa nayo, ni makubaliano. Kumbuka nimeanza ushirikina, malengo nilikuwa ni kutafuta hela. Natafuta hela. Yote nimeanza kufanya hayo. Naanza hatua kwa hatua, ni kutafuta jinsi gani ya kupata hela. Ndio maana hata hawa wanaojiita watumishi wa Mungu baada ya kuniona nafanya, mimi nilikuwa nasafirisha msukule nikimtoa Kigoma kupeleka Dar es Salaam, nimepeleka nakodiwa hoteli, nakodiwa sehemu ya kukaa na yule msukule, nasubiriwa siku ya Jumapili akaoneshwe. Akishaoneshwa kwamba huyu amefufuliwa, baada ya kumaliza nilipe hela zangu alafu niondoke. Tulikuwa tunafanyaje? Nilikuwa naendaje? Ndio maana nasema mpendwa, muda wa kufahamu kweli umefika. Na baada ya kuwa nimeokoka, Mungu ameniokoa. Ile habari ya kusema kuna watu wamefufuliwa, habari ya watu wametolewa sehemu fulani ikaisha. Mungu ni Mungu wa marejesho.
Mungu ni Mungu wa kuokoa. Mungu akikuokoa, mpendwa, utaishi namna ya tofauti sana. Hautomwogopa mtu. Utamwambia Mungu tangulia mbele, wewe utakuwepo nyuma. Hakuna mtu wa kuweza kumpushi Mungu ili akupate wewe. Hakuna mtu wa kuweza kusukuma amuondoe Roho Mtakatifu aweze kukupata wewe. Yeye Mungu ni ukuta wa moto. Yeye ni Mungu anayelinda. Kila adui anapokutazama, anatazama ni moto na uwaka kwako. Anatazama kuna utisho wa ajabu mbele zako. Kama wanavyonitazama saa hizi wachawi, wananitamani wanile nyama kama nilivyokuwa na kula za wengine, lakini Mungu ameniprotect. Mungu ameweka ulinzi baina ya wao na mimi, ya kwamba Mungu aendelee kunilinda na kuendelea kunipa kibali cha kuwatandika kwa jina la Yesu na kuweza kuziweka zile mate yote waliokuwa nikiyafanya na mimi na wao wenyewe, ili kila mmoja aweze kuelewa. Sikiliza, kuna muda unakwenda kufahamu, usije ukamwogopa mchawi. Utakwenda kuzijua siri nyingi sana za mchawi. Jinsi tulivyokuwa tunaandaa, jinsi gani tulivyokuwa tunaandaa, jinsi gani ya kumwandaa mtu ili kusudi familia ione amekufa. Ah, huyu amekufa. Kumbe wanaenda kuzika. Kama hapa kwenu kuna migomba ni mingi sana. Miti mingine sijaona ambayo tulikuwa tunaitumia, lakini migomba vitendea kazi sana ni hiyo migomba. Lakini saa hizi watu wameanza kushtuka. Waganga wengi wameanza kushtukia hiyo migomba. Kwa hiyo kuna miti kwetu inaitwa kiondogori. Ni mti fulani, nadhani hata huku ipo, kwa sababu kuna milima milima huku ipo. Hiyo ndio imebaki ni dili kwa watu wanaotengeneza, kwa sababu migomba imekuwa inawahi kuharibika sana, yani yanavyokauka yale migomba, sasa ile sura ya yule mtu inakuwa inabadilika. Watu wanaanza kusema mbona kama sio yeye, mbona kama wakifunua kwenye jeneza labda au kwenye sanduku wanaangalia mbona kama sio yeye. Ni kwa sababu ya ile migomba inakuwa inaanza kunyauka, ile sura inaanza kurudi, mbona kama huyu hatumtambui. Sasa hiyo kitu watu wameanza kuelewa, wachawi wakagundua tuweke mti ambao unachelewa kukauka. Sikiliza,